Lakini moja katika matatizo makubwa tunayoyapata ni mahudhurio ya jamii yetu katika msikiti, katika minasaba mbalimbali. Ndugu zangu, hata kama wewe ni shekhe, ukikosa dua kwa kipindi kirefu imani yako inapungua. Hata kama wewe ni shekhe, ukikosa mawaidha kwa kipindi kirefu imani yako inashuka. Kwa hiyo tufahamu kwamba msikiti ni mahali pa kumlea binadamu. Usidhani wajibu wako ni kuswali tu. Jitahidi kusikiliza mawaidha, kuhudhuria katika program, kuhudhuria katika dua, la sivyo imani yako itakwenda ikishuka. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba msikiti si mahali tu pakuja watu wakaswali wakaondoka. Tumewahi kusema wakati fulani kwamba swala ya Idi hukumu yake ni nini? Ni sunna au ni faradh? Ni wajibu au sunna? Haina uzito wa swala za kawaida za kila siku. Kuna logic gani ya sisi kujaa katika salati la Eid tukakosekana katika salati nyingine za kawaida? Hatusemi hawaswali watu, nasema ile kuwa pamoja ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo tuna mambo mawili ya kufanya. Kwanza, tafili dauri la amali tatawwu, kuhakikisha kwamba tunajenga utamaduni wa kujitolea. Sio kila kitu unachokifanya lazima upate return yake hapa duniani. Tukijenga mjengo huu hatuendelee. Kwamba shekhe hawezi kutoa darsa madhali hakuna return atakayopewa malipo yoyote. Hawezi kufanya majlis kama hapewi chochote. Majlis bei gani? Nikipanda mimi nikishuka bwana 30,000 yangu. Hatuwezi kuendelea kwa namna hiyo. Hatuwezi kuendelea kwa kuamini kwamba kazi fulani yuko muhusika, mimi sihusiki. Kwa hivyo hili jambo la kujitolea, ujue kwamba anayekulipa si yule anayesimamia jambo, bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, mbali na kujitolea, kushirikiana na wenzako katika mambo, kutojitenga ni jambo la msingi sana. Na katika saikolojia wanasema kujitenga ni maradhi ya kisaikolojia. Binadamu hajaumbwa katika misingi ya kuwa peke yake peke yake tu, anatakiwa awe na jamii, ndiyo maumbile yake. Kwa hivyo anayejitenga ajue kwamba si hali ya kawaida ya binadamu, bali kuishi na wenzako ni tiba. Ukiwa na matatizo ya stress na mawazo, kuwa na wenzako ni tiba vile vile.